Lako lokuwa unalifanya. Unataka nikunyunyizie maji?
Ah, wewe njoo kaa tujenge.
Kaa kabisa hapo unajikenua. Kaa chini tuyajenge. Yaani wewe umekaa hapo umeenda huko umenunua sijui kidude gani huko, huo mkongo naujua vizuri. Mimi yani ukisikia mtu mkiruka njia, mimi kiruka njia. Yaani hiyo michezo mimi naijua. Yaani hizo mambo mimi ninazijua vizuri. Huo ni mkongo. Sasa wewe unataka unipakie mimi mkongo, baba umenikosa.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani. Kila siku
Nashukuru sana ndugu yangu kuona una afya njema, na pili nashukuru sana kwa kukuona una afya njema, kwa sababu afya ndio kila kitu. Na pia nitilie mkazo ndugu yangu, kazi ile pale naomba ushikilie, uwe makini nayo sana, kwa sababu utakapoharibu pale sio kwamba wewe ndio umeanguka, ina maana umeniangusha hadi mimi, sababu ule bosi ananiamini sana, ananitegemea sana kiasi kwamba hata kama utakapozingua
Sawa sawa. Sawa sawa. Ila nikutoe tu wasiwasi ndugu yangu kuhusu swala la kazi, yaani sina namna nyingine zaidi ya kuzingatia, maana kama unavyojua hapa mjini sina mbele wala nyuma. Hata hivyo shukrani zote zije kwako, maana ndugu yangu bila wewe kunitafutia ile kazi sijui ningekuwa wapi.
Na ni tena noma limeisha.
Poa bwana, wape hai, wape hai shemeji yako.
Haina noma. Pamoja.
Tabu na ule
Dodika.
nilikuwa na jembe mkononi na mke wangu pembeni. Tulikuwa shambani tukitafuta tonge. Kapasta kapiga simu akasema na kuomba uje, njoo mjini, kuna kazi ya maana. Nikafunga safari, moyo una matumaini.
Sikiliza mwanangu, sisi sote binadamu, au sisi sote pia tuna kiume. Ile swala lako mimi nitakusaidia. Sawa? Si unamjua jamaa Msukuma yule?
Ah, yule msukuma mimi nampata vizuri.
Sasa yule ndo kila kitu. Yule ndo kila kitu kabisa.
Kwa hiyo mimi nikimuona yule mambo yangu yanaisha.
Mambo yako yameisha.
Kitu.
Ila sasa chonde chonde na shemeji yako. Maana hiyo dawa ni kali mno.
Sasa mimi mwanangu, yani wewe unavyoniona, yani mimi nipite na shemeji, mimi nakwambia na vipengele kibao.
Sio una vipengele kibao. Hiyo ni kali mno kuliko tena unavyofikiria wewe. Tafadhali shemeji yako.
Ah. Basi poa mwanangu.
Basi fresh.
Barida. Subira mimi nimuwahi kama hivi nitamkuta manake nikamcheki mtaani kwake.
Basi usiwaze, wewe nenda.
Au sio?
Usiwaze wala nini?
Barida.
Chonde chonde bwana.
Freshi.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja
Ah, mwanangu afadhali nimekuona. Nimekuulizia kwa rafiki yangu hivi mmoja ndo amenielekeza kuna mazingira mimi nayapitia, wewe unaweza kunisaidia.
Mimi kwanza niseme kitu kuhusu masuala ya mahusiano haya. Mimi kwangu ni jambo dogo sana. Hawa wanawake wanaopita pita hawa, mimi kwangu kitu kidogo sana. Mimi naweza kukusaidia na dawa ipo, ila sasa kuna hela kidogo inatakiwa utoe kwa ajili ya kutengeneza hilo dawa.
Ah, naamini naelewa kwa sababu wewe ni mitishamba. Sababu huwezi kukata mitishamba nani wewe utaingia polini huko. Kwa vizuri. Ila sio kesi. Ila ina uhakika manake na uniambie ni shilingi ngapi. Maana washaniliza sana.
Sawa. Kwa jinsi ninavyojua, kwanza hii dawa kwanza mimi naikubali. Dawa mimi naikubali. Ni dawa ambayo ina nguvu sana. Yaani nikikupa leo leo tu hatoki. Sasa fanya hivi. Nipatie shilingi 100,000 hapa ili niweze kukupa dawa.
Wangu 100,000 parefu. Yaani nimeshakanyaga kanyagu, yaani nimetoka huko kwanza hapo hapo juzi juzi tu nimepata msala, teni amesepa naye. Mtoto mmoja shombi shombi, yani amesepa na pesa yote. Yaani teni imempa kaloke vocha akasepa naye. Kwa hiyo yani kiufupi mazingira hayako vizuri. Subira mimi tumalizane kiume, si unajua si wanaume. Hapa na hii hapa.
Ah, mshikaji, mbona unazingua sasa? Sasa hii hela gani mimi nachukua? Mimi nachukua hela gani? Hii dawa mimi nakwambia mimi nakupa mimi na uhakika nayo. Dawa ina nguvu. Yaani dawa ukiweka tu leo leo. Mimi siwezi kuchukua kama hiyo. Fanya hivi, ongeza ongeza basi ili tuweze kwenda sawa.
Basi fresh, lakini da mwanangu nakaza.
Sio nakaza. Mjini
Basi barida. Mimi na hii yani hapa ndo mfukoni imebakia. Wewe shika basi hii hapa fresh, wewe kibalia.
Hamna shida. Dawa hii nitakupa. Na hii dawa kidogo ina masharti. Dawa hii hapa. Hii dawa ina masharti. Kwanza kabisa hii dawa utamimina kwenye maji ya kuoga. Wakati wa kuoga unamimina maji, unamimina dawa, unamimina yote. Sawa? Alafu naoga. Wakati wa kuoga kuna maneno utakuwa unanuia. Yale unayotaka wewe. Dawa mimi naikubali. Ukimaliza tu fuate demu. Ukishamfuata wewe pale usiongee chochote. Yeye mwenyewe ataanza kukuongelesha yeye mwenyewe. Oh. Shika dawa.
Mwanangu uhakika?
Mimi naiamini hii dawa hii.
Wewe unatembea nayo?
Mimi natembea nayo. Mimi watu kibao wananitafuta kibao. Mimi naweza kukutana na mtu kama tulivyokutana hivi.
Kamgea nimeshangaa dawa inatengenezwa afu mfukoni.
Mtaa wote huu. Mtaa wote huu wananijua. Shawasaidia sana washikaji madogo madogo wapo chini wote.
Basi poa mwanangu, isiwe kesi wala nini.
Haina neno. Ila sasa hii dawa kwanza ni kama ya kuanzia. Maana yake ukimaliza kutumia hiyo, ukifanikisha inabidi urudi nikupe dawa nyingine. Na hiyo dawa nakupa ni hela nyingine tofauti tofauti na hiyo ulionipa.
Yaani nikishaitumia nirudi tena kwako.
Ya, urudi tena nikupe dawa nyingine.
Basi poa.
Haina neno.
Ni fresh, acha nipandishe.
Fanya kama nilivyokuambia mwanangu.
Barida.
Poa poa.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini.
Wenyewe.
Usije mjini.
Shwari mwanangu, nakuwa. Kama kawa. Ambie.
Mazingira yapo?
Mazingira gani? Mimi mazingira mengi kama unavyonifahamu.
Mzigo.
Ah, ile mambo yako. Ah, fresh. Hapo kama bahati mwanangu, dawa nimekuja nayo mwanangu. Dawa nimekuja nayo. Unajua tena maneno mazingira yangu baba.
Ila bei leo?
Vipi yani?
Kitonga.
Tonga vipi?
Ah, sina punga punga, si mteja wako babu.
Ah, vijana siku hizi nyinyi mnasumbua sana. Mimi nakusaidia dawa kibao. Alafu ndio hilo nataka tena mseleleko mwanangu. Mimi siwezi kutoa dawa yangu kwa hela ndogo mwanangu. Dawa mimi nayokupa mimi na uhakika nayo. Oh, uhakika.
Nimekuungisha kila siku mwanangu. Hapo unaikazia?
Tatizo sio kuniungisha kaka. Dawa nayokupa mimi na uhakika nayo. Mimi siwezi kutoa dawa yangu kwa hela ndogo. Kama vipi? Iga hivyo hivyo mwanangu. Unajikataa.
Au ataumbuka. Mke wa mtu, mali mpya naiacha.
Vipi baba?
Sio kesi.
Toa hela, katoe mzigo. Hizi vijana nyewe mnazingua zingua kweli yani.
Nataka show maana.
Babu, kwani dawa yangu ndo mara ya kwanza kuichukua leo? Wewe unazijua dawa zangu kibao, nishakugea dawa kibao. Toa hela, katoe mzigo, fanya mambo yako.
Au karibu kuchakachua.
Una feli. Unazingua zingua. Alafu sikia mwanangu. Hii dawa nakupa leo. Hiyo ina masharti mwanangu. Sharti lake. Mwanangu, oga kwanza. Oga kabisa yani. Oga kabisa hapo hakikisha ameshafika. Kwa mimi nakwambia uhakika mwanangu.
Umo tu.
Ah, utaniambia
Dakika 90?
Ah, 90. 120. Uhakika mwanangu.
Ah, nipiga kambo jiwe.
Wewe utaniambia mwanangu.
Unanifunga.
Sema nini? Mimi mwanangu na waima mbele hapa mwanangu. Unajua tena mazingira yangu.
Basi dua.
Haina neno mwanangu. Fanya kama nilivyokuelekeza mwanangu. Yaani oga kwanza kabisa yani.
Nitakuhadisia.
Haina neno mwanangu, pamoja.
Usije nini ndugu yangu, jiona ndoto na maumivu.
Jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini. Usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani.
Baby.
Naam.
Basi tufanye haraka, mwenzako mimi si unajua mke wa mtu, mume wangu anaweza akarudi muda wowote.
Basi nikaoge.
Hivi upo serious kweli mpenzi wangu?
Ndio.
Yaani mimi nimetoka nyumbani, nimekuja hapa kwa wewe, nije hapa tu enjoy. Mume wangu sasa hivi hayupo. Nafika hapa tena unaanza kuniambia ukaoge. Si ungeoga tangia muda ule.
Kwani joto?
Joto lipo wapi hapa? Nisikize kitu, nikwambie kitu mpenzi wangu. Hapa tufanye kila kitu chetu, tumalize mambo yetu, tu enjoy. Tukitoka hapo wewe utaenda kuoga kwa muda wako, kwa sababu mimi hapa ni mke wa mtu. Kumbuka mume wangu anaweza akarudi afu ikaniletea shida.
Sawa. Hata basi maji ya kunywa.
Eh. Hai ngondo. Kwani wewe una matatizo?
Wala.
Kama una matatizo sema. Kwa sababu mimi sikuelewi. Mara nikaoge, mara niletee maji ya kunywa. Hujafanya kazi yote unataka maji ya kunywa. Haya, ukishaifanya hiyo kazi, si utalilia ndoo ya maji ya kunywa wewe?
Leta maji ya kunywa.
Naenda kukuletea maji ya kunywa. Lakini nikishaleta hayo maji ya kunywa sitaki visababu vingine. Sijui unanielewa? Mtume. Haya, endelea na zoezi lako ulokuwa unalifanya.
Relax.
Ah ah.
Kama za kiti hapo.
Wewe endelea na zoezi lako ulokuwa unalifanya. Unataka nikunyunyizie maji?
Ah. Wewe njoo kaa, tujenge.
Kaa kabisa hapo unajikenua. Kaa chini tuyajenge. Yaani wewe umekaa hapo umeenda huko umenunua sijui kidude gani huko, huo mkongo na unajua vizuri. Mimi yani ukisikia mtu mkiruka njia, mimi kiruka njia. Yaani hiyo michezo mimi naijua. Yaani hizo mambo mimi ninazijua vizuri. Huo ni mkongo. Sasa wewe unataka unipakie mimi mkongo, baba umenikosa. Sijui unanielewa. Huo mkongo utamtafuta kumpakia. Katoboe godoro, kanunue tikiti, paka mkongo, fanya kazi yako. Mbona matokeo utayapata? Ila kwangu mimi baba umenoa. Hiki chuma cha reli upo. Alafu nakwambia hivi, kuanzia leo ninavyotoka hapa, sitaki unipigie simu, sitaki unitumie meseji, sitaki yani uniite hata popote utakaponiona. Kwanza ukiniona nikimbie, nitakudhalilisha wewe mpaka mkongo mkubwa wewe.